Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Na mnaikumbuka siku ambao ulilazimika kuweza kuwa na busara, ujasiri wa kuweza kuchukua mikoba ya kuiongoza Tanzania. Haikuwa njia rahisi, lakini nilichokiona katika sura yako ni mapenzi ulionao kwa nchi ya Tanzania na busara ulionao katika nchi ya Tanzania. Mungu akujalie upole wenye natija kubwa kwa vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo katika nchi ya Tanzania.
Amin. Na ikumbuke kwamba mama, umetupatia thamani kubwa, hasa sisi watoto wa kike.
Naam, thamani kubwa ambayo unaionyesha katika sera na uongozi wako. Kama kuna mtu atasema kwamba wewe ni rais wa kike, ameisahau thamani ulionayo. Manake kinachokutambulisha mbele ni uongozi wako bora kwa nchi ya Tanzania. Juzi tu umekumbatia sera ya ujamaa kwamba Tanzania ni ya sisi sote, haijalishi mrengo gani, mchangizo zitaifanya Tanzania kuwa bora katika siku za usoni.
Mwisho kabisa mama, utambue kwamba tunakupenda na tunakufuatilia kutoka Nairobi nchini Kenya, +254, ukiwa nami Lulu Hassan kutoka runinga ya Citizen.
Na mimi nafahamika kama Rashid Abdalla. Mama, sipendi kusema kitu, lakini leo utakuwa sina budi kusema kitu.
Wanasema sio rahisi kuwa rais, lakini wewe umeweza. Happy birthday.
Seme kitu, na kabla nikutakie heri ya kuzaliwa na kupa kongole kwa ulichokifanya juzi na jana, sera ya ujamaa kwamba Tanzania sio ya Suluhu Hassan peke yake, Tanzania ni ya Watanzania wote, haijalishi mrengo gani, chama gani, tabaka gani, wala dini gani.
MamaYukoKazini.